Yupo akatae, na akamwambia tumchukue Balozi Mzame aje awe mgombea wa Kafu. Jamani, leo anakaa Wapemba kweli, anasimama pale na kujikunapua kujizibapua, ati anawapenda Wapemba. Angalieni sana, haya ndiyo aliyomuua Maalim Seif kwa kihoro, akatoka Kafu ambayo kuwa alilishana yamini na wenziwe, akamsikiliza bi mdogo, mwisho wa siku kafa kwa kihoro. Halafu akikaa marhum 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 wapi? Na wewe ndio umemsaliti. Mara zote ilikuwa uchaguzi, fomu ya Maalim Seif inaharibika, yeye ndiye aliyekuwa akitengeneza fomu. Lakini kwa sababu serikali ilikuwa inataka ione ule upinzani wa kweli. Hata juzi fomu ya Majuto iliharibiwa vile vile, matokeo yake wakabebwa tu, tunayajua. Nakwambieni Wapemba wenzangu, angalieni sana hawa sio. Kuna wakati ilikuwa chama cha Kafu kinapata ruzuku nyingi. Huyu huyu bi mdogo kwenye kamati tendaji kaambia, bwana, tuchukueni pesa zetu za ruzuku tumpe Rostam Aziz afanye biashara aje atupe faida. Kama anakataa, mimi nazungumza hapa, kuna mengi ninayoyajua. Mimi nawatahadharisha tu kwamba huyu ni fitna, huyu ni fitna, na fitna wenyewe ni kubwa. Na fitna, ningewapa kisa cha fitna, lakini muda. Nawaambieni ndugu zangu, sizungumzi hapa kwa kubahatisha. Ninachowaambia, nilimsikia Dr. Hussein anasema, nimesikiliza kauli zao wanazozungumza kwenye mikutano, wanachojua ni kutukana, lakini nikisikiliza sera hamna.
Kweli kweli hilo.
Mheshimiwa, kwanza nataka nikwambie, hawa wengine wanachoweza ni ukungwi, lakini wao wenyewe kukaa na waume hawawezi, kwa sababu tabia yetu iliyojengeka sisi huku Wapemba, hakuna atoaye mke wake akawa kungwi, au sio? Lakini utafutwa yule mwanamke aliyekuwa hana mume akapelekwa kungwi kwenda kumfunza, lakini yeye mwenyewe hawezi kukaa na mume. Sasa hawa ndugu yake Majuto kwa ndani ya serikali zaidi ya miaka 25. Haya ambayo kwa anazungumza angeyafanya akiwepo kule, kwa sababu kama ni ndoa alikuwemo kwenye ndoa, angeyafanya. Lakini leo ni mjane, ajifanya ni fundi, lakini yeye mwenyewe hawezi kukaa na mume. Ndani ya miaka 25 alishindwa hata kuwasaidia maiti wa Kipemba. Maiti, maiti. Ukimsaidia yule kaacha mayatima, haki yake ipo. Meli zote zinatakiwa ziwe na insurance, walipwe watu. Mlishindwa kufanya hivyo. Naambieni, haukukesha moto wa magogo uje ukeshe wa ndifu.
Ongea baba.
Kuna watu walivunjiwa nyumba pale Mtoni, serikali ikasema walipwe, na yeye alikuwa ni miongoni mwa wanasheria. Mimi niliona mpaka kila nyumba italipwa kiasi gani. Matokeo yake ndani ya serikali ya umoja wa kitaifa walikuwa kama mpumbavu aliyesahau dawa zake. Yote wale waliokuwa wakisema hakuna alilolifanya. Jamani, nazungumza hivi kwa maana ipi? Jamani Wazanzibari, wa Tanzania, mnapopata neema ishukurieni, semeni alhamdulillah. Alhamdulillah ikitoka kwa moyo basi mtaongezewa, lakini ikiwa hushukuru, we subiri balaa itakukuteni. Narudia, ilikuwa maadui wenyewe kwa wenyewe. Leo naitizama Micheweni, watu wa Micheweni mpo? Wa Micheweni mpo?
Tupo.
Kuna jambo nimewaletea zawadi hapa, halafu nitawaambia zawadi hiyo. Nasikia?
Ndio.
Maandamano ya 2001 Wengine walikufa kwenye mikoko kwa kukimbia. Leo anakuja mtu anakwambia mara hii hatukubali na ni bora tufe. Kwanza ninachokwambia, yoyote atakayejitoa kwenda kufa anakufa amejidhulumu. Amejidhulumu kabisa, kwa sababu tunaambiwa hivi, unapofanya jambo angalia faida mbili. Katika faida mbili hizo unapata angalau moja. Je, naweza kupata 2000 3 na kula na wanangu? Kama utapata nenda kafanya za halali. Lakini kama hupati hivyo, je, nitapata kati ya mema yangu nitakayoyakuta kesho akhera yanisaidie? Kama utapata fanya. Lakini ikiwa mambo haya mawili hakuna hata moja, kaa ufikiri, nafanya kwa faida ya nani? Kwa faida ya shetani. Unafanya kwa faida ya shetani. Mimi nazungumza ni kama natoa darasa. Nakwambieni, kwanza natoka kidogo huko. Ada TADEA, mfumo wetu wa elimu, kwa kweli tunasema mfumo wa elimu wa sasa hivi sio mzuri. Tutakuwa na elimu ambayo kuwa kuanzia nasari mtoto unamjengea mazingira ya elimu, atakapotoka pale iwe anajiajiri mwenyewe. Kwa nini itakuwa hivyo? Kwa sababu ajira imekuwa ni tatizo. Kila ambaye kwa anaenda shule anajengwa mazingira kwamba utakuja kuajiriwa na serikali, na kwa elimu inayotolewa kwa kweli haiwezi ikakidhi. Kwa hiyo tunaomba mfumo wa elimu utabadilika. Kuhusu afya, kwa sababu sisi tumepata uhuru kwa kupambana na maadui wakuu watatu: njaa, ujinga na maradhi. Kila jambo tumefikia hatua kubwa, lakini si kwa ile tunayoitaka. Lakini huduma za kijamii zinakwenda vizuri, huduma za afya zinakwenda vizuri. Ada TADEA tutaboresha zaidi tukichukua serikali. Kama ikiwa unakwenda hospitali unaambiwa dawa kanunue, sisi hutonunua dawa. Kama unaambiwa sijui kipimo gani utoe pesa, sisi hutotoa pesa, kwa sababu pesa ipo. Haiwezekani watu 1,800,000, 1,800,000 watu wakapata tabu kwenye matibabu, watu wakapata tabu kwenye elimu, watu wakapata tabu kwenye shughuli nyingine za kijamii. Hilo kwetu sisi itakuwa ni mwiko. Hatusemi kwamba viongozi hawakufanya vizuri. Kila aliyepita kafanya lake na mwingine akafanya lake mpaka tumefika hapa leo. Micheweni ukiteremka kidogo tu karibu itakuwa kama Ulaya, au si kweli jamani?
Hakika.
Lakini hatujafikia pale tunapopataka zaidi. Kwanza ni kuhakikisha tunakuwa na nyumba bora za kisasa. Hili ni jukumu, na ndio mlijengewa majengo haya na marehemu Abeid Amani Karume Micheweni wakati huo. Tutahakikisha tutajenga zaidi ya hizi kwa watu wa Micheweni. Mambo ya kukaa kwenye kibanda, mara nyoka kaingia, mara katoka, hii itakuwa hatutaki sisi Ada TADEA. Hapo vipi jamani?
Hapo sawa.
Elimu hakuna kukopa, elimu ya juu. Na mimi nataka niwaambie ni kwa nini elimu ya juu viongozi wetu hawakukopeshwa, wamesoma bila kukopa. Lakini kwa nini ikawa wanakopeshwa? Tatizo, kuna baadhi ya viongozi ndio wenye kumiliki mashule na vyuo vikuu binafsi. Kwa hivyo imani yao ni kwamba ikiwa serikali inalipa bure, wao katika biashara zao watakosa kulipa. Na ndiyo sababu sijui tutakukopesha na mikopo ya elimu kuna pesa nyingi zinazoibiwa kwa sababu hakuna mahesabu sahihi. Kwa hivyo sisi Ada TADEA, elimu mpaka mwisho wa uwezo wako.
Hutokopeshwa, ni bure na itakuwa kama zamani. Mwanafunzi anayekaa boarding kila kitu analipa serikali, mpaka taulo, mpaka sabuni ya kukogea kama ilivyokuwa zamani. Hayo ndiyo yaliyokuwa malengo ya mapinduzi. Kuna mengi ya kuzungumza kuhusu serikali ya muungano. Mimi nikiwa makamu wa rais, pamoja na kuimarisha muungano, tutaimarisha mazingira. Tulisema kwamba kukata miti ovyo kuna haribu mazingira tulionayo, na watu wanakata kwa kiasi kikubwa kwa ajili ya kutafuta kuni. Sisi tutatoa gesi kwa kaya maskini bure, kila mwezi kilo 20 za gesi. Hapo vipi jamani?
Hapo sawa.
Unapewa bure. Pesa tutapata wapi? Tutahakikisha tunaondoa misamaha ya kodi iliyokuwa haina umuhimu, kwa sababu ukwepaji mkubwa wa kodi unatokana na misamaha iliyokuwa haina mwanzo, haina mwisho, misamaha ya kodi. Hii inachangia kukwepa kodi, lakini bado kodi inayokusanywa ni 30% tu au 40%. Kodi zaidi ya 60% inapotea. Tutaimarisha mfumo wa kodi kwa kuhakikisha kwamba tunaweka kodi nafuu, kila mmoja afurahie kodi hiyo kuilipa.